Yohana 11 mstari wa 44. Akatoka nje yule aliyekufa amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake. Evangelist Dennis. Oh, mfungue mwenzenu ni rafiki yangu, nasema tumfungue. Lazaro nampenda sana, bembelezi ninaamurisha, kusudi nampenda sana, sikieni ni sauti yangu, nasema tumfungue. Najua ukiamurisha hakuna wa kupinga. Amurisha nipate afya, amurisha nipate kazi, amurisha nipate shamba, amurisha nikuone. Waliochimba kaburi langu waone nimetoka mzima, waliosema nimekufa watumike kuondoa jiwe. Oh, liondoe. Nimekuja na nyumba yake, nimekuja na ndoa yake, nimewaleta watoto wake, nimeleta na shamba lake, nimekuja na afya yake. Haja yangu litolewe jiwe, lengo ni mfungue. Hakuna wezaye pinga sauti ya Baba akikuita kwa jina lako kama Lazaro, amurisha ufunguliwe, wapigwe na mshangao. Yeye akisema hakika amesema, yeye akiamurisha lazima tusikie kwake. Mikate tano na samaki wawili kwa neno zikaongezeka. Yeye ana maneno, neno lake ni moja. Sijakuja maneno neno, nimemuleta mpenzi wake. Sijajileta majibishano, nimeileta na kazi yake. Msilete fitina zenu, tafadhali liondoe jiwe. Nimemfuata Lazaro wangu, kifo chake uchungu kwangu. Kama umefungwa, siri ni Yesu. Huduma yako imefungwa, siri ni Yesu. Biashara zako zina yumba yumba, siri ni Yesu. Unda urafiki na Yesu kama Lazaro, ana mshauri wake, neno lake ni moja. Nasema liondoe jiwe, liondoe. Nasema tumufungue huyu dada kipenzi changu, huyu ndugu mpendo wangu, huyu mtoto kipenzi changu, huyu baba rafiki yangu, ni kipenzi cha roho yangu. Nimemwita toka kaburini, lengo ni mfungue.